Sisi kama wizara kusema kweli tunaunga mkono sana haya ambayo yanafanywa na SUGECO, kwa sababu wao wanatusaidia kwenye upande mmoja wa kuhakikisha wao wanafanya utafiti, lakini pia na kufundisha vijana. Na sisi sera yetu sasa hivi tunataka tuelekeze nguvu kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanapata hamasa ya kufanya kilimo. Tutafanya kilimo katika maeneo kwa kufanya block farms ambako nao SUGECO wana kizimba, ambazo hizo zote ukiziangalia ni mifumo ambayo itawasaidia sana vijana kuweza kuondokana na umaskini na pia kupenda kilimo. Lakini pia tuseme kwenye block farms tunahamasisha, ni kama mafunzo yanavyosema, tunahamasisha vijana kujiunga kwenye vikundi kama AMCOS au ushirika ili waweze kupata nguvu na waweze kupata huduma za ugani kwa pamoja, lakini pia waweze kupata huduma za mbolea na subsidy mbalimbali kutoka kwenye serikali. Na serikali imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha vijana wengi wanavutiwa na wanaingia katika kilimo. Watanzania wenzangu nawaambia kilimo sio sehemu ya adhabu, isipokuwa kilimo ni sehemu ya manufaa, kwa sababu asilimia mpaka 70 ya Watanzania wameajiriwa kwenye kilimo, na sisi wote ni mashahidi. Wakulima wakiamua kutokulima, mnaweza kuelewa ni nini ambacho kinaweza kutokea. Kwa hiyo sisi tunasema kilimo ni katika sayansi, ni katika kazi, na sisi kwenye Wizara ya Kilimo tunasema kilimo ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha vijana, watu wote na wakulima kwamba na mwaka huu bajeti yetu ni nzuri, kwa hiyo tutahakikisha wanafikiwa. Kama sasa hivi tumetoa vitendea kazi, tunaendelea pia kutoa vitendea kazi kwa ajili ya maafisa ugani ili kuwafikia wakulima wetu. Kwa hiyo kilimo ni katika kazi ambazo kama zilivyo kazi nyingine, na kilimo ni biashara.
Sasa katika hii programu ambayo tumefanya ya mafunzo kwenye nchi 10 za Afrika, tulikuwa tuna modules 7. Moja ya hizo modules ni ICT application. Kwa hiyo tumeangalia jinsi ya kutumia IT kwa ajili ya kutumika kwenye kilimo. Tumeshasikia e-mazao sasa hivi, tumesikia kuna call center ya Wizara ya Kilimo. Hayo ndio ma application yenyewe ya kilimo. Kuna kitu kinaitwa e-soko. Kuna platform mbalimbali ambazo zitamfanya mkulima aweze kufikia vile anavyovihitaji, kama ni finance, kama ni yani fedha, kama anahitaji masoko, kama anahitaji teknolojia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo module tuliiona ni muhimu, na kwa kweli katika mafunzo haya tumeanza kusikia feedback, mirejesho ya hawa tunaofundisha kutoka kwenye nchi 10 kwamba hii ni muhimu na ndiko tunakokwenda. Kwa hiyo ni kati ya module ambazo tumeona kwamba ni muhimu.
Mafunzo ambayo yaliandaliwa na kikundi ama cooperative inaitwa SUGECO. Naweza kuambia ya kwamba imetufurahisha sana, imetuelimisha sana, imetufungua mawazo sana, haswa zaidi ya vile watu wa SUGECO wanaweza kuwasaidia vijana katika hii era ambayo ama huu wakati ambapo ni ngumu sana vijana kumaliza shule kupata shahada za degree na wakapata kazi wakati ule ule. Kwa hivyo kuzungumzia kuhusu kusaidia vijana kujiunga na kilimo na zaidi ya hii kilimo biashara, ambapo SUGECO wanafanya wakianzisha na utafiti ni jambo likuu. Tukizungumzia kuhusu teknolojia, jinsi ambavyo sisi wenyewe wametufunza pale darasani ambavyo teknolojia inaweza ikawasaidia wakulima wa Afrika mzima kuweza kuuza mazao yao, na sio tu kuuza mazao yao, lakini pia kupanda mazao ama kuinua mazao, kumeza, kupanda, kutengeneza mazao ambayo yanatarajiwa na soko, wakitumia platform za ICT, digital platform, kusoma ile kitu soko inahitaji, kuiproduce ile soko inahitaji na kuuza kulingana na vile soko inahitaji. Ni jambo la kusaidia wakulima sana, na unaona pia inafanya agriculture ama kilimo biashara ikuwe ya kupendeza kwa vijana. SUGECO wanaweza kubadilisha mindset ama mawazo ya vijana, na sio tu mawazo ya vijana, lakini pia mawazo ya small scale farmers, ili wakaone kilimo kweli ni kazi, ni career, na ni career safi, na tena ni career ambayo Inatimiza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.